Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ni siku nyingine tunakuja kwako tukiwa tumefurahi kwa sababu afya zetu ni salama na tunaendelea kuhudumia jamii kama ambavyo mmetuagiza na tumeagizwa na Mwenyezi Mungu. Nikiwa nakuletea mengi yanayotoka Mwanza, hapa niko kwenye kliniki yetu DDF Herbal Clinic iliyoko Isamilo pembeni ya shule ya msingi ya Lake na ni nyuma pia ya kituo cha Mbijiwe. Kwa hiyo tunaendelea kupokea wagonjwa na tunaendelea kuwapatia huduma kadri ya uwezo wetu. Leo niko na mama yangu kutoka Shinyanga, lakini kabla sijazungumza naye nikushukuru wewe unayemsaidia yule mgonjwa wetu ambaye ni mchungaji ambaye ana shida ya kidonda. Wengi nimeona mmesikitika na mmempongeza sana yule mke wake, lakini ukweli nimerudi tena pale nikampelekea dawa zetu ambazo ni Simos pamoja na nyingine ambazo anaweza akaendelea kutumia wakati huu tukiwa tunaendelea kumkusanyia pesa kwa ajili ya matibabu. Lakini nilivyorudi nimekutana na mtoto wake mkubwa leo, kwa kweli amenitoa tena machozi kwa sababu ameniambia kwamba daktari alimuita akamwambia, wewe inabidi usomee masuala ya medical kwa sababu mama yako hatoweza kufanya hii kazi muda mrefu, itakwenda kumletea maradhi ya kupooza kutokana na ile harufu ya kile kidonda anachoipokea, lakini pia ile kuinama mara tatu kwa siku mpaka mara nne akiwa anasafisha kile kidonda na kuconcentrate kumulika kule ndani ya ule mwili wa mme wake, anapokea ile harufu inayotoka. Kwa hiyo daktari alimwambia kwamba atapata shida kidogo mbeleni endapo atakuwa anafanya yeye moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana binti akasema mimi nimeamua kusoma pia mambo ya medical ili niweze kumsaidia mama, japokuwa hata nikimwambia kumsaidia sasa hivi anakataa, ananiambia acha nimhudumie mme wangu peke yangu. Hakika kuna kitu cha kujifunza pale kina mama kama ambavyo nilisema pia, lakini tuendelee kumwombea. Na nilipomwachia dawa zetu alivyoanza kutumia alikuwa halali usingizi kabisa, lakini tumempatia Star Anise pamoja na Simos ambao ni mwani. Amesema kwamba alivyoamka ameamka tofauti na alivyokuwa analala. Niongee na nyie wazazi, wazee, vijana ambao mna wazazi wenu nyumbani, wanunulieni product hizi kwa sababu zinawasaidia sana. Kwanza kwenye swala la mifupa zinafanya vizuri sana. Niko na rafiki yangu, mama yangu ambaye yeye amekuwa ni mteja wetu kwenye kliniki yetu. Sasa amemaliza, umemaliza siku ngapi mama tangu umeanza kuja?
Nina siku ya tatu, ya tatu tu.
Siku ya tatu tu. Ana siku ya tatu. Mimi sitozungumza, nataka tumsikilize, atatuambia yeye alikuwa na tatizo gani na sasa anaendeleaje. Lakini baada ya kuzungumza naye nitazungumza na mtabibu mwenzangu ambaye tuko naye kwenye kliniki yetu. Tutajaribu kuongelea mawili matatu yanayohusiana na swala zima la afya ya mitishamba au afya kwa kutumia hebo kitaalamu au kidhungu. Basi niko na mama. Karibu mami. Unakula nini hapo?
Asante. Hapa nimepewa mwani, nakula taratibu, lakini sijaujua jina.
Mwani. Siku zote unakula hujajua jina. Lakini umeshakula sana.
E,
Na kile ulichoweka kwenye pochi na kiomba nikione. Kilete. Yeah, tumempatia huduma na sasa amekuwa ni mama ambaye anafuatilia huduma hii kwa umakini kabisa. Amebeba kwenye pochi yake, anatembea nayo, na hii sio kitu kingine, ni Nifo Miracle Chai ambayo inafanya vizuri sana kwenye mifupa, lakini pia inafanya vizuri kwenye vidonda vya tumbo. Tumsikilize, tuzungumze naye, atuambie. Hii unatembea nayo mama. Kwa hiyo unakunywa kidogo?
hii nilipewa jana, nimechemsha asubuhi ndo natembea nayo, nimebeba kidogo, nyingine nimeiacha nyumbani, ndo nakunywa hii.
Nyingine umeacha nyumbani.
Okay, asante sana. Natamani kujua majina yako na historia yako pia kwa kifupi.
Sawa.
Ilikuwaje mpaka ukaanza kuumwa miguu, ukatembelea fimbo na hadi umefika hapa kwetu? Karibu sana.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mary Kanumba, nimetokea Shinyanga. Huwa naabudu AIC Shinyanga pale Kambarage, AICT Shinyanga mjini.
AICT Shinyanga. Unaimba kwaya?
Nilikuwa mwanakwaya, nilishindwa kwa sababu ya uti wa mgongo. Mgongo ulinisumbua sana. Mimi hii miguu nimeanza tangu 2003 na tatu.
2003.
Nilihisi tu nikiwa natembea miguu nasikia inakufa ganzi. Naenda hospitali wananipa dawa, napewa ID, narudi. Nilikuwa mfanyakazi. Nikimaliza wiki 2 naenda tena napewa ID mpaka niliweza kutembea angalau kwenda kazini. Niliendelea ikawa inanisumbua hivyo hivyo. Mwisho nikasema hivi, ngoja niende kwa bwana mazoezi ya viungo. Huko huko Shinyanga, nikaenda.
Physiotherapy hiyo.
Akaniangalia, akaniambia kwamba wewe Maria huna tatizo la miguu. Tatizo lako ni katikati ya kiuno. Tafuta watu madaktari wakusaidie. Usipotafuta unaweza ukakaa chini usitembee. Wakaniambia hivyo. Ndio nikaenda kwa daktari mmoja, akanishughulikia, kumbe alikuwa anaondoka. Baada ya kufanya vipimo vyote, akawa akaniambia nimpelekee majibu. Nikampelekea, akanitizama tu akatingisha kichwa, akanipa dawa, akaniambia nitumie wiki hii moja, halafu nirudi tena kwake. Kumbe alikuwa anahama. Nilisikitika sana, nikabaki hivyo hivyo tena.
Ukarudi na maumivu yako tena.
Nikarudi na maumivu yangu.
Ambayo kipindi hicho maumivu yalikuwa makubwa ni miguuni, ni kiunoni, ni wapi?
Maumivu makubwa ilikuwa nikitembea miguu tu inakufa ganzi. Hapa katikati ya kiuno nahisi kama panataka kutengana kiwiliwili na kiuno. Basi niliendelea hivyo, nikakaa tu, nikawa nakunywa madawa, madiklofenaki, manini, panatulia tu hivyo hivyo. Baadaye nikaona hapa katikati ya mgongo, mgongo umeinuka hivi hapa.
Kama pamevimba.
Uti wa mgongo ulipinda kabisa nahisi.
Sio kwa sababu ulikuwa unatembea ukiinama au
Sidhani kama ni hiyo sababu. Nikamtafuta daktari wa TB. Akaenda
TB ya mifupa.
akanifanyia vipimo. Amenifanyia vipimo, nilipompelekea majibu akasema nina TB ya mifupa.
Ukanywa dawa.
Uti wa mgongo umepinda. Nikapewa dawa nikanywa miezi 6.
Miezi 6 dawa za TB.
Nilikunywa miezi 6 nikamaliza. Maumivu yakatulia. Sasa pakabaki hapo, akaniambia hivi, hapo kwa umri wako hapata rudi. Pakirudi ushukuru Mungu. Ukiona panauma kunywa dawa. Lakini kama hayo matibi umepona. Nikaendelea nikakaa. Baadaye daktari mfawizi wa Shinyanga akasema ngoja nikuandikie dawa nani, nikuandikie nani, nenda kwa madaktari hao mabingwa wamekuja kutoka Bugando. Niko hapo hapo. Nikaenda
Kipindi hicho ilikuwa ni mwaka gani sasa?
mwaka 2010, kumi, kumi.
Kuanzia 2013 unahangaika tu leo huku kesho huku.
Nilikuwa nahangaika hivyo tu. Ilikuwa 2010 kama sio 18, 19. Nahangaika hivyo hivyo tu, ila nimepona hapo, lakini bado pako hivi.
Pamejikunja.
Basi wakanipeleka, walikuja hapo hapo wakaniona, wakanituma Muhimbili. Muhimbili nikaenda, wakanipa dawa za kutuliza maumivu. Alafu baadaye wakaniambia nikafanya mazoezi mwezi mmoja, halafu waje waniweke kwenye kipimo ambacho cha kuona mifupa yote, waone uti wa mgongo umekaaje. Wakiona kuna hitilafu wanifanyie operation. Nikasema sawa. Niliporudi Shinyanga, sikurudi tena Muhimbili kwa kweli, niliogopa.
Kwenda kufanyia operation.
Niliogopa, nikamuomba Mungu tu. Basi nimekaa hivyo hivyo. Baadaye nimekuja huku Bugando kwa tatizo jingine ambalo lilinileta. Nikafanyiwa hilo tatizo, likapona, nikawa nakuja kliniki. Nakuja kliniki narudi.
Sasa nilipokuja mwezi juu, mwezi sijui ulikuwa wangapi sikumbuki. Akaniambia kwamba daktari, mbona una fimbo? Nikamwambia hii fimbo jamani, mifupa inauma. Mbona ulikuja mara ya kwanza hukuwa nayo? Ilikuwa haiumi, lakini huwa ninayo nyumbani hii fimbo. Sasa yamezidi. Akanipeleka kwa daktari wa mifupa. Daktari wa mifupa akawa ameniandikia madawa dawa hivi. Kaniambia kama ikiuma sana mifupa kunywa, lakini uzingatie kunywa hivi. Akaniambia virutubisho. Basi nimemaliza mwezi, nikarudi tena akanipa mwezi, nikarudi tena huu sasa ulikuwa mwezi wa tatu ndo nimekuja.
Na maendeleo yalikuwaje?
Ilikuwa Jumanne. Yalikuwa naumwa tu.
Ehe.
Naumwa tu mpaka nitumie dawa ya maumivu ndio yapate nafuu.
Kwa sababu siku ya kwanza ulivyokuja hapa, ulivyoshushwa pale na getini, nilisema mbona huyu sasa kama ndo amezidiwa anatakiwa kwenda hospitali, mbona wamemleta huku?
Nilikuwa natoka hospitali jana yake nilikuwa kliniki.
Oh, ehe.
Basi nikawa nimepewa dawa fulani ya kutuliza tu maumivu. Na kunywa yanatulia kidogo yanaendelea.
Okay. Okay.
Nikasema ngoja tu ninywe hivi virutubisho. Sasa dada yangu nilipofikia ndio kaniambia, sasa wewe mama Kanumba nikupeleke kule tukawaangalie hao watu wanafanya mazoezi mazuri.
Ambapo ni hapa sasa. Ehe.
Ukafanyiwe mazoezi wapi? Aliniambia wapi? Didi nini?
DDF. DDF, eh.
DDF. Ndio nikasema haya twende. Ngoja nimwambie mtoto wako. Akamueleza mtoto wangu akakubali mpeleke.
Mtoto wako yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam, ni mchungaji Steven Kanumba.
Anaitwa nani? Oh, Mchungaji Steven Kanumba, nilionyesha kumsikia. Mungu ambariki sana. Nimekuwa nikifuatilia kwenye mtandao, mahubiri yake ni mazuri sana.
Amina.
Kumbe ni mtoto wako?
Eti mtoto wangu wa kwanza.
Hongera, hongera.
Asante, namshukuru Mungu kwa kweli.
Ehe. Ukamwambia.
Nikamwambia akasema mpeleke. Tukaja sasa mara ya kwanza. Nimekuja hivi hivi bila hela, sina hela, sina chochote.
Ehe.
Nimekuja tu.
Ehe, ulivyofika ukaja unadema dema.
Nilipofika, yani natembea na fimbo hivi.
Unatembea kidogo, unataka kushika chini.
Nataka kushika chini.
Nilikuangalia nikiwa pale kwa dirishani kwa ndani.
Kumbe
Nikasema sasa huyu hawezi hata kutembea kabisa.
nilikuwa siwezi kwa kweli.
Nikasema Mungu naomba utusaidie, akiingia humu ndani atoke tofauti.
Jamani, hata mimi nikaingia kweli ndani.
Ehe, ukaingia ndani.
Nikatoa historia yangu hapo kwa daktari. Nikaenda kule chumbani nikawekwa kwenye mashine moja, nikalala chali, ilikuwa inazunguka huko kwenye mgongo. Imezunguka kwenye mgongo.
Ulikuwa unasikiaje?
Nilikuwa nasikia kama vile uti wa mgongo unanyoshwa, nasikia vizuri. Lakini kuna sehemu ilikuwa inakwama, inatulia kabisa pale.
Ikipita.
Katikati ya kiuno ilikuwa inatulia na hapa kwenye haya
Ambazo ndo zile sehemu unazoumwa sana.
maana nilikuwa siwezi kulalia huu mkono. Nikilalia huu mkono unauma mpaka shingo, mpaka na upande huu unasema sasa napooza. Inasimama sana hapo na hapa. Hapa inasimama basi.
Zile sehemu ambazo zilikuwa na maumivu makali.
Maana aliniambia sehemu unayoumwa sana itasimama, aliniambia dada yangu.
Ehe.
Nikahisi kumbe hapo naumwa sana. Kumbe hapo naumwa sana. Basi nikamaliza hiyo, nikawekewa na haya nani ya joto haya, mikanda ya joto.
Mikanda hiyo.
Basi siku ile tukaondoka hivyo hivyo.
Ukuwekwa mkanda wa tumbo.
Wa tumbo na wenyewe niliwekewa joto na kwenye hii mifupa. Basi joto kali kabisa unatamani utoe.
Moto unaowaka.
Lakini unaowaka, yani ukizidi hapo nafikiri unaweza ukatoa, lakini ukivumilia hauunguzi. Huwezi ukababuka, utoi nyama.
Unakuunguza lakini utoi nyama. Ehe.
Basi niliendelea hivyo. Baadaye sasa nikawa nimerudi nyumbani.
Hiyo siku ulivyokuja.
Ilikuwa ya kwanza jana.
Ulivyotoka hapa, nataka uniambie ile siku ulivyokuja ya kwanza, ukalazwa kwenye kitanda, tukakupatia mwani, tukakufunga mkanda wa miguu.
Mwani nimechukua jana?
Mwani ulikuwa hujachukua hiyo siku. Kwa hiyo mwani ulikuja kuchukua siku iliyofuata.
Hapana.
Okay.
Nilichukua siku iliyofuata.
Kwa hiyo ulivyokuja ulilazwa kwenye mashine, lakini tukakufunga mkanda wa miguu unaounguza, tukakufunga mkanda wa tumbo unaounguza, alafu ukarudi nyumbani.
Nikarudi nyumbani.
Uliporudi nyumbani ulilalaje?
Niliporudi nyumbani nililala bila maumivu ya mgongo, kiuno lakini hakikuuma sana. Kilikuwa kinauma nikitembea au nikisimama kwa muda. Ndio nasikia maumivu ya mbali ya kizembe, nakaa. Basi jana ndio tumekuja sasa. Na shingo ilipunguza maumivu. Maana nilikuwa naishikilia kabisa hivi.
Ukitaka kugeuka hivi kama mimi, Ehe,
Nageuka mzima mzima, lakini sasa naweza kufanya hivi, naweza kufanya hivi, naweza yaani tofauti kubwa kubwa tu niliyoiona jana nikaja sasa.
unaweza tofauti sasa na ehe, jana ulikuja.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.